Ni katika ibada ya kuwekwa wakfu aliyekuwa Padri Flaviana Kassala na kumsimika kuwa askofu mpya wa jimbo la Katoliki Geita.
Pokea mitra na uangavu wa utakatifu ung'ae ndani yako, ili utakapoonekana kama mkuu wa wachungaji.
Waziri Mkuu Majaliwa na viongozi mbalimbali wa kiserikali wamehudhuria ibada hii iliyofanyika jimboni mjini Geita, ambapo Waziri Mkuu Majaliwa anasisitiza kuwa jukumu la serikali ni kuweka mazingira wezeshi ambayo yatamsaidia Mtanzania kujikomboa na umasikini.
Maendeleo ya nchi yetu yanatutegemea sisi wote ili tuweze kufika kwenye hatua ambayo tunaitarajia, na tukishirikiana kati ya kanisa na serikali, nina imani tunaweza kusogeza gurudumu la maendeleo nchi yetu kwa kasi zaidi na kwa faida ya wananchi wetu. Lakini mchango wa dini mbalimbali nchini, tunapowajenga watu kiimani, kiroho, tunawaondoa kwenye majaribu yanayoweza kuliangamiza taifa hili.
Ameongeza kuwa mkoa wa Geita una fursa nyingi za kiuchumi ikiwemo uchimbaji wa madini, na maeneo haya yamekuwa na imani za kishirikina zinazosababisha mauaji, na hivyo viongozi wa dini wana nafasi kubwa kusaidia kubadilisha mitazamo kwa jamii.
Anaamini kwenye shimo lake kama madini hayatoki, anajua mtu fulani kaniloga. Hatua inayofuata ni kukata mapanga. Sisi kama wabeba changamoto tunao wajibu sasa wa kuendeleza ujenzi wa vigango, misikiti kwenye maeneo hayo ili kuwakusanya pamoja zile siku rasmi za kuomba na kuomba Mungu, nafasi nzuri kwetu kuwafikishia taaluma hii.
Askofu mkuu wa jimbo kuu la Mwanza Yuda Ruwa'ichi amewataka waumini kumpa ushirikiano Askofu Kassala, kwani ana jukumu gumu ambalo bila ushirikiano halitafanikiwa.
Na jukumu hilo kabla ya kukabidhiwa Padre Kassala leo, walikabidhiwa mitume wa Yesu. Naomba niwakumbushe kwamba msingi wa kuitwa kwa Padre Kassala awe mrithi wa utume wa mitume ni ubatizo wake. Kila mbatizwa anaitwa, anatumwa akashuhudie fumbo la Pasaka.
Askofu Flavian Kassala anakuwa askofu wa tatu toka jimbo hili lianzishwe.